Alifanyika kuwa mfalme. Na Biblia inatuambia hapa ya kwamba Belshazzar alifanya karamu kubwa sana. Na wakati alifanya karamu kubwa hii, Biblia yanena ya kwamba aliweza kuweka mvinyo, akatengeneza vitu nyingi ambazo zilikuwa zinafanyiwa sherehe. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says ya kwamba when the ceremony was going on, ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Belshazzar alifanya ya kwamba akaitisha vyombo ambavyo vilikuwa ni vya hekalu. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Aliitisha the vessels that were used in the temple in order for the concubines, that the wives of Nebuchadnezzar, to take wine with those vessels that were separated because of the temple of God, because of the work of the ministry. Bwana Yesu asifiwe. I hope from there you have gotten right. Ya kwamba vitu hivi vilikuwa vimewekwa wakfu ndio zikaweze kutumika katika nyumba ya Bwana. Lakini Belshazzar wakati alifurahia sana, akaona ya kwamba achukue hizi vitu ambavyo zimekuwa zimewekwa wakfu kwa sababu ya kazi ya Bwana, akazichukua akazifanya ndivyo zitakunywa divai, ndivyo vitatumika na hawa wanawake ambao walikuwa wanaitwa concubines. Amen. Naye Bwana Yesu asifiwe. God is jealous for his people. That is my message today.
Amen.
Siku hizi hakuna vyombo tunaongelelea hapa. Hakuna vitu vya hekalu tunaongelelea hapa. Tunaongelelea about the things that are set apart for God. People who are set apart for him. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says when they were making merry, wakati walikuwa wanafurahia, wakati walikuwa wanajienjoy, the Bible says the word, the hand of the finger, it calls about the finger of God came.
Amen.
Sema kidole cha Kidole cha Sema ambia mwenzako, sitaki kukiona hicho kidole kikiandika against me.
Cha Mungu. Mungu. Ukiona hicho kidole kikiandika against me.
Kidole kilijitokeza wakati wanasherehekea hivi, wana dance. When they thought they have reached heaven. Walikuwa wamefurahia sana. Ndio maana Biblia inasema furaha ya mwenye dhambi ni ya dakika moja.
Moja. Amen.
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 Furaha ya mwenye dhambi ni ya dakika moja.
Moja.
Kwa sababu huyu mfalme alikuwa anafurahia sana, anajienjoy tu. Hata watu wangemuona labda wangeshangaa what is happening. But the Bible says, hey, I am usually very happy with this word. Kwa sababu Biblia inasema kidole cha Mungu kilikuja kikaandika mene mene tekel peres.
Amen.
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 Then I don't know why the Biblia inasema hizi miguu zikakosa nguvu. Amen. Mkikuyu anasema ngiri zikaisha.
Kaisha.
Kwa sababu kidole cha Mungu kimeandika, kwa sababu Mungu anajua kutetea kilicho chake.
Amen.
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 People of God, God knows how to, hata huhitaji wewe kutetea kilicho chako. Mungu anajua kutetea kilicho chake. So because God was involved in these vessels that were being used to drink the wine, so he wrote a writing.
Amen.
Mene mene tekel
Okay. Perez.
Parsin. Biblia yangu imeandika Parsin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha ufalme wako umekwisha.
Amen.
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 Consecrating ourselves to God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, this is the right time. This is the high time we consecrate ourselves to our God. Ama tujitoe dhabihu kwake Bwana, ndio naye Bwana akaweze kupigana kwa sababu yetu.
Amen.
Amen. Chochote ambacho kiko na ownership ambayo ni Mungu mwenyewe, God fight for it.
Amen.
The reason for sanctification, the reason for consecration. Amen. Amen. Kwa sababu gani Biblia inatuambia tujiweke wakfu kwa sababu yake? Kwa sababu anajua ya kwamba chochote ambacho Mungu amekishika hivi na mkono, hakuna adui ambaye anaweza kitoa kwake.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo we cannot, hatuwezi jaribu hata kidogo kujiweka kando na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mfalme aliona kidole. Biblia inasema ya kwamba wakati aliona kidole hakuelewa ni nini imeandikwa, kwa sababu haikuandikwa katika lugha yake. Akaita magicians. He was an evil man. Aliita magicians, akaita astrologists, akaita watu wote. Dakika ya mwisho ndio mke wake akamwambia ya kwamba wewe, kuna mtu ninajua ambaye anaitwa Danieli, anaweza tafsiri haya maandiko vile anasema.
Amen.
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 Naye Danieli akaitwa, naye akamwambia kwamba wewe tafsiri haya maandiko, na unapoyatafsiri nitakufanya, anasema nitakupatia vitu nyingi sana. Danieli akasema mimi sitaki hizo vitu zako, lakini nataka kukuambia vile maandiko yanasema ya kwamba kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ufalme wako
Maisha.
na umepatiwana katika watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni kwa sababu alitumia vitu ambazo zinafaa kuwa za Bwana, akazichukua akazifanya vitu vya kawaida. Amen.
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 Sisi sio watu wa kawaida.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee katika First Peter kwa Kiswahili 2:9. Sisi sio watu wa kawaida. Biblia imetutambua sisi ni watu ambao we are very special.
Amen.
Amen. Na kama kwa kweli sisi ni watu ambao wako special, Mungu mwenyewe ataweza kutulinda usiku na mchana.
Amen.
Usiku na mchana.
Amen.
He will watch over the church. I don't know where this fear comes from, where this fear comes from. As long as you know that you are consecrated to God, fear not. Amen?
Amen.
Fear not. As much as you know, God has got you. They usually say, God got me. Amen? If God got you, why fear? Amen. Wakati acha tusome hapo, bali twende pamoja kanisa lote, bali ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu, hiyo napenda sana, watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni makuhani. Amen.
Amen.
Sisi ni ndio maana pasia ilipasuka kwa sababu sisi ni makuhani. Zamani ungejiita kuhani ungeishia hapo. You are not supposed to do that, the work of a priest. But now after Jesus Christ died, you are a priest. Amen. Watu ambao ni wamiliki ya Bwana, watu ambao they are owned by God himself. Pastor last week alikuwa akifundisha watoto ya kwamba waache kuogopa shetani. That was a message last week.